Tunaendelea na cross examination ya Tundu Antipas Lissu, ambapo leo Katuga anaendelea kumuuliza kuhusu tuzo, mashahidi wa siri, kutoa waandishi nje kwenye vikao na chuki ya muda mrefu ya Wambura na Kingai. Majaji wameingia muda huu na mwenyekiti ameingia mahakamani. Anasimama karani wa mahakama anasema criminal session number 19605 ya mwaka 2025, Jamhuri dhidi ya Tundu Lissu. Iwapendeze majaji, naitwa Ajuaye Nzengeli na Soro Katuga, Jobu Mlema, Cuthbert Mbirige, Winiwa, wote tunayowakilisha Jamhuri na mtuhumiwa yuko hapa, tuko tayari kuendelea na maswali ya dodoso. Mheshimiwa Lissu anasema naomba nipate nafasi ya kukonsakti mawakili wangu kidogo. Anasimama Dr. Nshara anashauriana naye hapo kizimbani kwa dakika kama 5. Akasema sasa niko tayari. Katuga akasema kakaangu shikamoo. Lissu akasema marahaba. Katuga akasema kama nilikuelewa, unasema kuna tuzo ulipewa ilitokana na kupigania haki kwa nchi za Afrika. Je, ulitaja hizo nchi za Afrika ulipozipigania? Mheshimiwa Lissu akasema sikutaja. Katuga akasema ulisema heshima imeongezeka, ulifanya sensa wapi? Lissu akasema heshima haipatikani kwa sensa, inatokana na watu wanaoheshimika wakakuheshimu. Katuga akasema kwa hiyo imeongezeka ni kwa sababu wazungu wamesema? Lissu akasema sijasema wazungu, nimesema jumuiya za kimataifa na zinaheshimika kweli kweli. Katuga akasema ulisema mgombea wa Mlimba alirudisha fomu akakuta ofisi imefungwa. Je, ulikuwepo? Lissu akasema hizo ni taarifa rasmi, sio lazima niwepo, nilisoma kwenye taarifa rasmi. Katuga akasema ukitoa mashahidi kutoka jeshi la polisi, hawa wanaolindwa hawajulikani na mtu yoyote? Lissu akasema ndio. Katuga akasema haya maneno umesema kuonesha ukweli wako? Lissu akasema kweli. Katuga akasema uamuzi wa majaji ulisemaje kuhusu mashahidi wa siri? Lissu akasema wawaone wao. Katuga akasema uliwaambia kuwa hawajui majina na kila mtu? Lissu akasema ni ushahidi wangu, hawajui ndio. Katuga akasema kwa hiyo hawajui majina, si ndio? Lissu akasema sasa mtu gani anaitwa P2, yani sijui P. Katuga akasema kwa hiyo hayo P1 na P2 sio majina? Lissu akasema sio majina hayo, nimeshasema. Katuga akasema hizo si synonyms. Lissu akasema synonym sasa ndo ni majina, hayo sio majina. Katuga akasema umesema ni sheria gani shahidi anapaswa kutoa jina? Lissu akasema CPA na sheria ya ushahidi zote zinasema jambo hilo. Katuga akasema naomba kifungu. Lissu akasema kifungu cha 192 cha CPA. Katuga akasema kisome sasa, wapi wamesema wataje majina? Lissu akasema kisome uone kinasemaje, ngoja nikusomee kinapotaja hitaji la jina. Katuga akasema sitaki ukisome. Lissu akasema hutaki tena nisome na katu umeniambia nisome. Katuga akasema kwa hiyo neno la kuwa lazima watoe jina lipo, si ndio? Lissu akasema unadhani kwa nini mashahidi huwa wanaulizwa majina yao mahakamani? Katuga akasema hilo sijakuuliza. Lissu akasema hiyo sasa utajua mwenyewe kama hujaniuliza. Katuga akasema PW17 alisema kuna muda waandishi wa habari walitolewa mkabaki wenyewe na kikao cha ndani, uliwahi kukanusha hilo? Lissu akasema nikanushe la nini? Ndio, ni ukweli. Katuga akasema una volunteer sana information. Lissu akasema ndiyo kazi yangu. Katuga akasema majibu yako yanavutia sana. Lissu akasema then you should be happy. Katuga akasema kwa hiyo ni chekecheke, si ndio? Lissu akasema fanya hivyo. Katuga akasema kwa hiyo mliwatoa waandishi nje wewe na wenzako, si ndio? Lissu akasema ndio tuliwatoa. Katuga akasema mliwatoa kwa sababu gani? Hayo mengine hayakuwa sehemu ya mliowaitia. Kwa hiyo yale ambayo mlitaka wayachapishe ndio mliruhusu wawepo? Lissu akasema ndio. Katuga akasema ambayo hakutaka yachapishwe mliyatoa waandishi, si ndio? Lissu akasema yote tuliyotaka watu wajue walishayajua. Kauliza tena, je, kwenye ushahidi wako ulisema sheria mahususi kwamba ukigundua kosa la uhaini unapaswa kuwasiliana na DPP? Lissu akasema nikutajie cha nini? Haina maana hakipo kama sikukitaja. Katuga kauliza mimi lazima nikuulize maswali, nisipofanya nitakuwa sifanyi kazi yangu. Lissu akasema fanya kazi yako. Katuga akasema ulisema kuna mgogoro binafsi na Wambura na Kingai. Lissu akasema nimesema kuna chuki kubwa dhidi yangu, nimekuwa prosecuted maliciously 24 years. Katuga akasema umewahi kufungua malicious prosecution? Lissu akasema haina maana yoyote, sijawahi kuwafungulia, lakini haiondoi ukweli wowote. Cross examination inaendelea kwa mtindo wa kuuliza maswali mafupi na Lissu akijibu kwa ufupi na udhibiti. Katuga anajaribu kudhoofisha madai ya tuzo na heshima ya kimataifa, kupambana na hoja ya mashahidi wa siri yaani P1, P2 kwa kusema codes ni majina, kuonesha kuwa Lissu na timu yake walidhibiti taarifa kwa kutoa waandishi nje, kurudia swala la chuki binafsi kati ya Wambura na Kingai. Lissu anajibu kwa kukataa codes kwa kuwa ni majina na kukubali wazi kuwa waliwatoa waandishi na kusisitiza kuwa prosecution ya miaka 24 bila kujali kama amefungua kesi au la. Lissu anaendelea kudumisha udhibiti wa majibu yake. Anajibu maswali magumu bila kujikwaza na wakati mwingine anageuza swali.
Lissu anasisitiza kuwa P1 P2 si majina. Hii inaendelea kuunga mkono hoja yake ya awali kuhusu uzito mdogo wa ushahidi wa watu wasiojulikana. Anakubali wazi hii inaweza kutumika na upande wa mashtaka kuonesha udhibiti wa taarifa, lakini Lissu anaisema kama jambo la kawaida, walitaka umma ujue walichotaka. Anakubali tena prosecution ya muda mrefu, kusema haiondoi ukweli hata kama hajafungua kesi ni njia ya kudumisha msimamo wake. Majibu yake ni mafupi, yenye udhibiti na wakati mwingine yenye ucheshi wa baridi. Kwa ujumla, cross examination inaendelea bila Lissu kutoa nafasi nyingi za kujikwaza. Hii ilikuwa sehemu ya tatu ya cross examination ya Tundu Lissu. Endelea kusubiri hapo hapo, mahakama ndo kwanza imeanza kwa siku ya leo na kazi ndiyo imeanza.